Safi kabisa e bwana, mambo vipi mtu wa Mungu, uhali gani popote pale ulipo? Sasa huyo ni mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Odero, kama vile unavyomuona hapo kwenye picha. Anaonekana kwamba ile siku ya kwanza kabisa, wanakumbukia ile siku ya kwanza kabisa wakati alivyopewa ile anointing yake na Bishop Pius Muiru. Sasa kama vile inavyoonekana hapo hivyo, hiyo tu ni kutuhabarisha kwamba unapaswa kumheshimu mzazi wako wa kiroho, unapaswa kumheshimu baba yako wa kiroho, inapaswa uheshimu ile altar ambayo imekusaidia mambo mingi. Sasa hii inaenda direct kwa wale mabishop wengine, wale mapastors wengine ambao walikuwa under New Life na wakaweza kuseparate na wakaweza kufungua makanisa yao binafsi bila idhini ya babetu wa kiroho ambaye ni Pastor Ezekiel Odero. Sasa hiyo ilikuwa tu ni kama mfano mzuri, mfano halisi kabisa uwafikie wao popote kule waliko. Manake pasta mwenyewe juzi juzi hapa aliweza kutuhakikishia kwamba makanisa yapo matano under New Life. Under New Life kuna makanisa matano. Kwa hivyo yale mengine yaliyojitokeza, wale ambao waliamua kuchukua jukumu lao kwa ajili ya kujifanyia makanisa yao, ijulikane kwamba hawapo kwenye hesabu. Sasa hiyo video hapo ama hizo picha hapo ni zile za Pastor Ezekiel Odero wakati yupo chini kabisa, wakati ndo anatafuta, wakati ndo anajitafuta, wakati ndo anajitafuta kwenye swala zima la Ministry of God, au sio bwana? Kama vile inavyoonekana hapo, hakuwa hata na mwili kabisa. Hata Bishop Muiru kabisa, ukijaribu kumwangalia hapo, sio yule Muiru wa sasa ambaye tumemzoea, na pia vile vile huyo sio yule Ezekiel wa sasa ambaye tuliomzoea. Kwa hivyo hilo ni fundisho tosha, mtu wa Mungu, na imani kama umefuatilia World Evangelism TV utakuwa unanielewa kabisa kiundani ama kindakindaki zaidi, au sio bwana? Live from Mavueni, Kilifi County kwa Pastor Ezekiel Odero, nimekuwa Kobibu Official 6. Endelea kukaa hapa hapa, manake more updates zitakuwa zinashuka hapa hapa soon kuhusiana na Pastor Ezekiel Odero na Christianity kwa ujumla. Sana sana, mtu wa Mungu, God bless you. I love you.